Nĩweherio, o namo mehia maku mahorohio.
Haleluya! Mahali tumesoma tunaongea habari ya major prophet, sio prophet peke yake, lakini ni prophet ambaye ndiye mkuu kwa manabii wote waliyekuweko katika zile enzi manabii walikuwa wanatumika. Haleluya! Hezekia, Yeremia ni wanabii wale ambao tunaweza tukasema walikuwa manabii walitumika kwa kiwango kikubwa sana. Isaia ndiye aliyekuwa anatumiwa na ndiye nabii ameongea sana habari ya Bwana Yesu, ndiye aliweza kufunuliwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Ukisoma Isaia verse 7 anasema, na kwetu tumepewa mtoto, amezaliwa mtoto, mfalme mwenye nguvu, amejawa na hekima, mshauri wa maajabu. Ukiendelea chapter 9 imesema tumepewa mtoto, ameongea mambo mengi hata akamalizia katika Isaia 53 mahali anasema ya kwamba ni kunyenyekea, alijinyenyekeza kama kondoo inayopelekwa katika kichinjio, ingawa hakuwa na makosa, alijitwika masikitikiko yetu. Anaongea habari ya Yesu, lakini tunaona ya kwamba wakati Uzia alikuwa anaishi, ingawa huyu alikuwa ni nabii wa wakati ule, hakuweza kumwona Mungu. Anaanza vizuri sana. Wakati Uzia alikufa, nikamwona Mungu. When Uzziah dead, I see God. Haleluya. Uzia alikuwa ni mfalme wa Israeli, na huyu mfalme alitawala wakati Isaia alikuwa ni nabii, na nabii kazi yake ni kushauri wafalme na kuwapatia mwongozo ama mwelekeo. Lakini wakati huu Uzia akawa na influence kwa nabii wa Mungu. Nabii hakuweza kupeana mwongozo ama kupeana sauti ya mbingu, ni kwa sababu ya ile influence ilikuwa na mfalme wa wakati ule. Ingawa alikuwa ni nabii, hangesikia sauti ya Mungu. Ingawa alikuwa ni nabii, hangepokea ujumbe kutoka kwa Mungu, kwa sababu alikaa katikati ya watu ambao ni wenye dhambi. Haleluya! Pia jirani yako angalia kama kuna Uzia. Mwaririe tu mwire tarora kwina Uzia. Wakati Uzia alikufa, nikamwona Mungu. Kwa hivyo kila wakati Uzia akiwa uhai, wakati wowote Uzia alikuwa anaishi, Isaia hakuweza kumwona Mungu. Kumaanisha ya kwamba kutoka Isaia chapter 1 mpaka Isaia chapter 5 hakukuwa na sauti ya Mungu, na ndiyo maana unaona Isaia chapter 1 verse 19, Mungu ni kama alikuwa anapembeleza wana wa Israeli, anawaambia njooni tusemezane, hata kama dhambi zenu ni nyekundu nitawasamehe. Haleluya! Alikuwa anatafuta ushirika, lakini hakuna mtu wa kuleta ushirika wa watu na Mungu, kwa sababu hata nabii anayevaa kuwahubiria habari ya kurudi katika njia za Mungu, hata yeye ni mateka, hawezi akawaongoza waje wakatafute Mungu, mpaka wakati Mungu alileta threat kwĩ hĩndĩ Ngai athirete na andũ akamarehera matishi. Isaia chapter number 5 akaleta mfano wa mtu ambaye aliyekuwa na shamba. Anajaribu tu kunenea wana wa Israeli, kuonyesha umuhimu wa kurudi katika njia zake. Akasema huyu mtu alikuwa na shamba, akaenda akailima vizuri, akaondoa mawe yote, akatengeneza mitaro ya maji pale, kisha akaenda akatafuta mbegu nzuri, na alipotafuta ile mbegu nzuri, akaenda akaipanda katika lile shamba. Sasa akagojea matunda katika lile.
Shamba anasema ya kwamba wakati aligojea matunda, badala ya kuzaa matunda mazuri ilizaa.